Upako wa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer hauzuiliwi na umbali. Kupitia Arise and Shine TV, mama huyu aliona matendo makuu ya Mungu yanayotokea katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Ndipo alinyanyua kiwango cha imani yake na akaamua kuhudhuria kutoka Kongo mpaka Dar es Salaam. Hebu msikilize alivyopokea uponyaji.
Naitwa jina la Kajabika Caroline, natokea Kongo.
Ndio, oh, unatoka Kongo.
Ndiyo.
Karibu.
Nilikuwa mgonjwa wa mwaka 6. Nilikuwa na vimba mwili, nilikuwa na gonjwa sukari na pressure. Sasa nikiwa kukilia akaniambia najua fasi kwenye Mungu anaweza kunisaidia. Akakuya na mie kutokea Kongo mpaka hapa mwezi wa 3.
Akakuleta.
Kufika hapa sikukuwa naona mzuri, sikukuwa naweza kuikala kukiti, nilikuwa naikala chini.
Ulikuwa huwezi kukaa kwenye kiti, unakaa chini.
Sasa mimi nafika hapa nikaikalia ngambo ya kule. Alafu ile siku kulikuwa baridi mingi hapa, nilikuwa si mimi yote najifunika funika juu ya baridi, mwili yote haichangamkake tena. Nikaendelea kufika hapa, wakasema siku ya kupokea wageni. Ile siku ya kwanza wanapokeaka watu ya kutoka mikoani. Basi nikafika hapa nikaombewa. Mara nyingine nikaendelea fika hapa, nilikuwa nakamatiwa kumkono, sasa mimi peke nikaanza utembee.
Ulipokuja mwanzoni ulikuwa unashikwa mkono.
Nilikuwa nashikwa mkono kutoka kwa barabara mpaka hapa. Lakini pole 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 niko naendelea kufika, nikaanza kufika mimi peke sasa.
Unatembea mwenyewe.
Natembea mwenyewe. Alafu na sasa nilienda kwa hospitali hapa kwanza, sasa nilifika bakaniambia moyo ni mpana na sukari inapanda sana.
Siku ulipofika.
Siku nifikaka huku kwa hii mwingine.
Kwenye mji huu.
Sasa mpaka hivi kuendelea kufika hapa siku walituambia tutie mafuta kumigulu na mimi nikaatia mafuta.
Ni sawa kwenye miguu, si ndio?
Ndio.
Aha, na wewe ukatia wapi?
Kumiguu. Na mimi nikapaka mafuta kumguu. Alafu nikafika mpaka hivi mimi nasikia mzuri. Ile maumivu haiko tena, udhaifu wa mwili, siwezi kufanya kazi.
Aha.
Siwezi kushinda, nashinda tu kukitanda.
Sasa hivi?
Sasa hivi sisinzi yake tena mchana, niko nguvu kabisa.
Uko nguvu kabisa.
Nashukuru Mungu wa hii madhabahu.
Aha.
Nashukuru Mungu wa hii madhabahu sana, ananitosha mbali.
Amen. Mama, unatoka Kongo fasi gani? Bukavu.
Ndio.
Umefurahi?
Nafurahi sana.
Huyu ni nani yako?
Ni mamangu mdogo.
Wakati anakuja hapa alikuwaje?
Alikuwa anaumwa sana, alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndio.
Wewe ndio ulimleta?
Ndio.
Mshike ulivyokuwa unamshika.
Nilikuwa namshika mkono hivi.
Bila hivyo alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi.
Na walisema moyo ni mkubwa.
Walisema moyo ni mpana na sukari ilikuwa imeshaanza kumpofusha macho.
Alikuwa ameanza kupofuka macho.
Ndio.
Kwa alikuwa haoni vizuri.
Alikuwa haoni vizuri. Tulivyofika mara ya kwanza tulikaa pale. Tulivyoweka tu mguu wetu hapa Tanganyika Packers, mwanga ukarudi.
Macho yakarudi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi, mtenda miujiza. Akaanza, kabla hajafika hapa alikuwa anashikiliwa.
Ndio, nilikuwa ninamshikilia kipindi kile cha corona.
Bila kushikiliwa hata kuona alikuwa haoni.
Ndio, alikuwa haoni vizuri.
Nani amemponya?
Yesu.
Na sasa unamshikilia tena?
Hapana.
Moyo umeenda kupima tena?
Tulipima wakasema inakuwa mzuri.
Imekuwa mzuri.
Ndio.
Na wewe pokea leo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya mwanamke huyu na kwa ajili ya dada huyu. Naachilia baraka juu yake. Mighty name of Jesus. Nila haitachezea maisha yenu tena. Pokea baraka na mkastawi. Sasa nyinyi mmetoka Moba.
Is using today. You come from Moba.
Ndiyo.
Mungu anatenda nini pale Moba?
Mungu anatenda miujiza mingi sana kupitia tu maji na mafuta.
God is doing the miracles via anointing oil and water.
Maji na mafuta.
Ndiyo.
Aha.
Kwanza ile maji tuko tunatumia kule sio ya huku. Si hatujawahi kufika huku bado.
Hamjawahi kuja kuchukua maji? Yale ya kule mnafanya nini?
Maana ile maji ya kule wewe ukisema inua maji na sisi tunashota maji tunainua. Tunaweka. Ukisema inua mafuta tunabeba mafuta ya kupikia tunainua.
Tunainua.
Utakuta watu wanapona sana wengi.
Wanaponywa
Sana sana. Juu wengi maana tulikuwa naingia watu 20 ndani ya nyumba yangu.
Ndani ya nyumba yako?
Ndiyo.
Mlikuwa mnaingia watu 20.
20. Sasa hivi tunakuwa karibu tufike 100.
Karibu 100. Wanaangalia TV tu.
They are viewing
Ndiyo.
Mpaka inafikia mwenye nyumba, tunaona nyumba si tunapanga tu, inakuwa Inakuwa kidogo.
Mmepanga nyumba.
Anasema mtoke kwenye nyumba yangu, mimi naona mnaniharibia nyumba yangu. Sisi tunasema basi tutajenga ya kwetu. Hivi tunajenga ya kwetu, tunakuwa karibu tukumaliza.
Karibu mnamaliza.
Ndio sasa watu wengi wanashafurahi juu nyumba inakuwa kubwa.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kama mwenye nyumba amesema inajaa nyumba yangu inazidiwa, mnaharibu kwa sababu ya ibada, watu ni wengi. Ujue Mungu anakupa nyumba yako sasa, si ndio? Mmefurahi sana
sana sana sana. Baba Mungu akubariki. Na ndio maana tulifika tunasema usizeeke, juu ukizeeka wengine hutawahudumia.
Ai, hiyo naipenda hiyo, nisizeeke.
To become older.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ai.
Pia ana ushuhuda kwa ajili ya huyu kijana aliyembeba.
Huyu aliyembeba, tuambie kidogo.
Huyu mtoto anamubeba, mimi nakuwa na vizazi 7. Vile vizazi 7 wote ni watoto wa kike tu.
Wa kike tu.
Ndiyo, sijawahi kupata wa kiume. Nazunguka sehemu nyingi sana kusudi nipate mtoto wa kiume. Sikuwahi kumpata. Ndiyo. Lakini kupitia tu maji na mafuta kuinua tu, Nikainua, napenda nipate mtoto wa kiume kwenye kongamano ya mwanamke na uzao wake.
ukainua. nikasema nataka
Nikasema basi na mimi nataka nipate mtoto wa kiume.
Ndio.
Ndio yeye nilimpata kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio huyo hapo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Mchoba.
Mchoba.
Ndio.
Maana yake nini Mchoba?
Zawadi.
Zawadi. Amen. Wote mmekuwa hapa mnabarikiwa pia. Baba pale mnabarikiwa sana Kongo.
Ndio, nabarikiwa sana. Nadhani ni ndani ya nyumba yake tunafataka kila mara ku TV. Tunafata mambo yote iko napitika hapa. Mimi kwanza binafsi sikuwa napenda kufika hako kule kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake mama.
Kwa nyumba yake. Mke wangu akaendaka siku moja kule akaniletea keki.
Keki.
Akanipatishia.
Mlinunua keki mkainua.
Tunanunua tu mandazi.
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 Anakuletea mandazi.
Kisha kuniletea ile keki akanipatia, asema inatoka kwa Mwamposa. Mwamposa wapi? Asema Tanzania. Tanzania alikuya huku. Asema hapana, mule munyumba alibarikia ile keki, njoo nikakuletea kao kadogo na wewe ukule. Sasa mambo iko je? Nikashangaa. Nikachukua ile keki nikala.
Ukala.
Kisha kula siku tatu ikapita, siku nne mke wangu ananidai twende kule kwa maombi. Na mimi nao pale sikuwa napenda. Siku nyingine nikaenda kuona bien kupitia kwa maombi
via the prayer.
Siku kwenye maombi.
Kwenye maombi siku mbili, siku tatu. Na mimi nako nikapendezwa, nikaanza kwenda kila mara kila mara. Sasa tukapangilia safari ya kuya huku.
Ya kuja huku.
Nikaweka dola 200.
Dola 200.
Asema nikuwe nayo huku. Mbele ya kuya njo mtoto akaanguka mgonjwa, akagonjwa. Na nyumba ikaanguka yangu, nyumba ikaanguka chini. Sasa nifaje? Nikatafuta ile dola, nikaona dola hamuna tena, hamna, inapotea. Kumbe watoto walibeba ile dola wanaenda kupanapana kuchange kule.
Kuchange.
Sasa kisha safari ya kuya ikashindikana. Nikatafaje? Nikabeba bibi iko na ile maji na mafuta, akamwangia mwangia munyumba mule, tukaita watoto. Watoto wakasema, mtoto mmoja akaogopa akasema, mimi njoo nilibeba ile dola, kumbe kwa hivi twende kule kwa nilitia change.
Change.
Bakaturudishia, tukaenda njoo kupata ile hela yote bakaturudishia, na ile nyumba nikaweka ile hema hivi safari ikaonekana ya kuwe na sana isingeonekana hapa. Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.
For Jesus.
Unaweza kuona mkono wa Bwana.
You can see the hand of God.
Na nyinyi saizi tunapoongea kuna watu kule wanasikia saizi.
wengi sana
Listening there to Congo.
Naam, mmebarikiwa. Na nyinyi mnabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii.
We thank God for this
Kwanza kuanzia siku ya leo nina furaha kubwa ndani ya moyo wangu kwa sababu nikageuka kama ule mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingi, nikasema siku nitamwona Mtume Mwamposa, yani mambo yangu yote yanafunguliwa.
Pigia Yesu makofi. Hebu sema imekuwa.
Say it is Say it's already happened.
Sema imeisha kuwa. Endelea.
Nikasema mambo yangu yote yanafunguliwa. Yani jinsi unavyoniona mtume kwenye maisha yangu sijawahi kufurahiwa kimaisha yangu.
Hujawahi kufurahia maisha yako?
Sijawahi kufurahiwa kimaisha yangu. Kuanzia tangu nakuwa mwanamke mwenye kusali kuwa kwenye unyumba wake, kwenye uzao, hata kwenye biashara. Mtume sijawahi kufanikiwa chochote kwa sababu muda wote wa maisha yangu natembea ninalia kila siku. Ninasema Mungu wangu uko wapi? Siku moja nikapita kwa mdogo wangu, nikakutanisha watu wanakaa nyumbani wanatazama TV, nikauliza kuna nini huku? Wakasema kuna mtume tunayemfuata yuko Tanzania. Baba, sasa niliingia ndani nikakufuata, yani nikabarikiwa, nikaona moyo wangu ukafunguka, nikasema huyu mtume Mungu alimtuma juu yangu kwa sababu afungue maisha yangu.
Piga Yesu makofi.
Basi hapo mtume, hata tu pesa ya kusema nitoke kule Kongo nije Dar es Salaam nilishindwa.
Ulishindwa?
Nilishindwa mtume. Nikabakia na tutasema nitaongea Swahili ya Kongo. Nikabakia na makuta 5,000. Nikabakia na pesa 50,000, yani 50,000.
50,000. 50,000.
50,000. Ndio 50,000. Nikasema Mungu, natamani niende nimuone mtume jinsi yule mwanamke alienda kumuona Yesu. Na mimi nitafanyaje? Nikakamata ile pesa, nikakamata mafuta hii, mafuta tunanyunyua ya upako ile unaiombea. Nikaipaka kwenye pesa, nikasema pesa na kutuma uende ukanitafutie biashara. Nikipata biashara niuzishe nipate nauli ya kuvuka Tanzania nikamuone mtume. Kweli mtume nimebarikiwa, nimepata ile pesa kuja kukuona.
Pigia Yesu.
Namshukuru Mungu.
For Jesus.
Hallelujah. Na mama hapa nawe pia umebarikiwa.
You are blessed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nimegonjwa muda mrefu.
Sick for so long.
Depuis 2017. Wakati nilikuwa naenda kwa maina yangu ile kuangalia TV, nikafanikiwa ile mafuta nikapata, Nikakunywa, na hivi leo napata nguvu ya kuya kukuona papa.
Ukapaka. Ya kuja kuniona.
God has given
Amen. Alikuwa anaumwa sana huyo.
Sana sana na
Alikuwa hayuko hivi.
Hata hapa nakuwa mtu sasa.
Alikuwa sio mtu.
Hata kama unaona hivi unaweza unaogopa wala unakimbia.
You're scared.
Ukiona?
Utanungunika.
Nikikuona kwa tumbo au
Kufoto ni kwa mnene kapata.
Alikuwa mnene.
Ndio.
He was having inflammation of the body.
Hapa nimekuzofika lakini hapa na récupérer kwa na kwa wapi? Tunapata nguvu ya kufika hapa.
Umepata nguvu ya kufika hapa.
God has given
Kwa alikuja kwenye TV kuangalia akiwa mgonjwa sana.
He came
Baada ya kufuatilia maombi na keki na
Na mafuta, basi ndio anajisikia nguvu na anapata na hela kuja kufika mahali hapa.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haya, leta mafuta hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu mtoto tumbariki.
And that's
Mbariki baba.
Anaitwa nani?
Mchoba.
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 Zawadi.
Zawadi.
Gift.
Zawadi, ninakubariki.
Gift, I bless you.
Mungu aliyefanya mama yako kuzaa, aliyekujalia kuzaliwa kwa mama yako huyu, akakubariki, akakujaze hekima. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mtoto wa baraka, nyota yako itang'aa, maisha yako yakastawi, utakuwa furaha kwa nyumba ya Bwana, kwa taifa na kwa wazazi wako sana. Utafurahiwa kila mahali na utakuwa furaha ya watu wengi. Amen. Pokea baraka mwanamke, wewe na nyumba yako, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nuru ikang'ae. Mighty name of Jesus. Weka mikono yako hivi. Ukang'ae na ukafanikiwe.
Shine and prosper.
Giza halina nafasi kwako.
Darkness has no more power over you.
Weka mikono hivi. Ukang'ae na ukafanikiwe. Umeponywa, magonjwa hayana nafasi kwako.
Shining. Disease has no power over you.
Giza haitacheza maisha yako tena.
Will not play with your life.
Baba, umefunguliwa kiuchumi na kimaisha.
You are delivered financially and Let your shine over you.
Nuru ikang'ae. Mighty name of Jesus. Na iwe nuru katika maisha yako. Wewe na familia yako mkastawi.
You and your family flourish in the name of Jesus.
Pokea baraka kama ulivyokuja na kuamini, umepokea sawasawa na imani yako.
You receive according to
Mighty name of Jesus. Giza halina nafasi kwako.
Darkness has no power over you.
Nenda ukafanikiwe na mali zikawatumikie.
Go and prosper. And the wealth to
Amen.
Mungu abariki.